Ndugu wanahabari, karibu sana katika wilaya ya Tarime na hususan jimbo la Tarime vijijini ambako mwaka huu 2024 jana tarehe 27 umefanyika uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa maana kuchagua wenyeviti wa vijiji, wenyeviti wa mitaa, wenyeviti wa vitongoji pamoja na wajumbe wa halmashauri za vijiji kwa wilaya ya Tarime na Tarime vijijini, lakini pia nchi nzima. Na uchaguzi umefanyika katika jimbo langu la Tarime vijijini kwa amani, ingawa kulikuwa na rabsha za hapa na pale, lakini nimshukuru sana Mheshimiwa DC kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya pamoja na vyombo vyake waliweza kudhibiti na mpaka nafika kuhitimisha zoezi hilo jana au leo alfajiri kwa baadhi ya maeneo tulienda kwa usalama, na kwa hiyo tulipata matokeo mazuri. Mimi ninazo kata 26, vitongoji 500, na ningependa nizungumzie matokeo ya uchaguzi ambao yamefanyika jana tarehe 27 katika jimbo langu. Kata ya Binagi ina vijiji vitatu na vyote vilienda Chama cha Mapinduzi, ina vitongoji 22 vyote vilienda CCM. Kata ya Bumera ina vijiji vinne vyote tulishinda Chama cha Mapinduzi na vitongoji 27 vyote vilienda Chama cha Mapinduzi. Kata ya Kanyange ambayo ina vijiji vitatu, viwili tulishinda Chama cha Mapinduzi, kimoja walishinda Chadema. Tuna vitongoji 11. CCM ilishinda vitongoji 9 na Chadema ikachukua vitongoji viwili. Katika kata ya Karonga vijiji ni vinne na CCM ilishinda vyote na vitongoji vyote 16 vilishinda Chama cha Mapinduzi. Kata ya Gwitiro vijiji viwili vyote vilienda Chama cha Mapinduzi na vitongoji 12 vyote vilishinda Chama cha Mapinduzi. Kata ya Itiro vijiji vitatu vyote CCM na vitongoji 15 vyote ni Chama cha Mapinduzi. Kemambo vijiji vitatu vyote CCM, vitongoji 20, vitongoji 30, vitongoji 28 Chama cha Mapinduzi na viwili tu ndo Chadema ilishinda kata ya Kemambo. Kata ya Kibasuka vijiji vinne vyote chama CCM ilishinda na vitongoji vyote 31. Kata ya Kyole vijiji vitatu vyote Chama cha Mapinduzi na vitongoji 20 ilikuwa ni CCM. Komaso vijiji vitatu Chama cha Mapinduzi, vitongoji 15 CCM. Kuyanja vijiji vyote vitatu ni CCM na vitongoji vyote 13 ni CCM. Manga vijiji vitatu CCM na vitongoji vyote 18 tulishinda Chama cha Mapinduzi. Matongo vijiji vinne vyote ni CCM, lakini pia na vitongoji vyote 28 ni Chama cha Mapinduzi. Mbogi vijiji vitatu vyote CCM, na Mbogi hii ndio kata ambayo wanaongoza diwani wa Chadema, ambako na vijiji vitatu tulishinda vyote CCM na vitongoji vyote 17 CCM ilishinda katika Mbogi hii. Kwa hiyo tunasubiri mwakani kumng'oa katika udiwani wa kata ya Mbogi. Mliba vijiji vinne CCM, vitongoji viko 19, vitongoji 17 ni CCM na vitongoji viwili vilienda Chadema. Mwema vijiji vinne vyote CCM na vitongoji 19. Nyakonga vijiji vitatu CCM, vitongoji vipo 12, vitongoji 11 CCM na kimoja ni Chadema. Nyamwaga vijiji vitano CCM, vitongoji vipo 25, 23 ilishinda CCM na viwili vilienda Chadema na kimoja kitarudiwa kitongoji cha Ntarichagini ambako kura zililingana kati ya mgombea wa CCM na mgombea wa Chadema. Kwa hapa mkurugenzi atafanya uchaguzi mdogo kuziba nafasi. Nyansincha vijiji viwili CCM na kuna vitongoji 11, vitongoji 10 CCM ilishinda, kimoja kilienda Chadema. Nyanungu vijiji vinne vyote CCM, vitongoji 24 CCM na kitongoji kimoja kaenda Chadema. Jumla hapa kuna vitongoji 25. Kata ya Nyalelo ina vijiji vinne. Hapa ndo tuligawana. Vijiji viwili CCM, viwili Chadema. Tuna vitongoji 19 hapa Nyalelo. Vitongoji 14 CCM, vitongoji vitano vilienda Chadema. Nyarukoba vijiji viwili CCM na vitongoji vyote 11 vilienda Chama cha Mapinduzi. Pemba vijiji viwili CCM na kitongoji na kijiji kimoja kaenda Chadema. Jumla kuna vijiji vitatu, vitongoji vipo 18, vitongoji 14 vilikuwa CCM na vitongoji vinne vilienda Chadema katika kata hii ya Pemba. Regicheri vijiji vitatu CCM na vitongoji vyote 14 vilienda CCM. Sirari vijiji vinne ni CCM, kuna vitongoji 15, vitongoji 13 vilienda CCM na vitongoji viwili vilienda Chadema. Susuni vijiji vitano CCM, vitongoji 27, Ni CCM na vitongoji viwili ni Chadema. Jumla kuna vitongoji 29. Matokeo yanaonyesha kwamba katika vijiji vyote 88 sisi CCM tulishinda vijiji 84 sawa na asilimia 95.5, na Chadema ikashinda vijiji 4 sawa na asilimia 4.5. Vitongoji vyote vipo 400, vitongoji vyote ni 500. Katika uchaguzi huu wa jana CCM imepata vitongoji 473 na Chadema imepata vitongoji 26. Kitongoji kimoja kitarudiwa. Kwa hiyo vitongoji tuongoza kwa asilimia 94.6 na Chadema wakapata asilimia 5.6. Sasa matokeo ya jana yanatupa mwelekeo ya uchaguzi ujao. Ikumbuke kwamba maeneo kama Nyamongo ndio maeneo ambayo walikuwa wanasema ni ngome yao, maeneo kama haya ya Sirari wasema ni ngome zao, lakini utaona katika Nyamongo nzima wameweza kupata vitongoji vichache kama nilivyotaja hapa nyuma. Sasa matumaini ni kwamba ushindi huu unatuma salamu kwa upinzani katika nchi nzima, katika wilaya ya Tarime, lakini pia katika jimbo la Tarime vijijini kwamba hatuna wasiwasi. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa kwamba ametupa miradi mingi ya kutosha. Mimi nimefanya kampeni kwenye kata zote nikinadi wagombea wangu kama mbunge wa jimbo, na niliomba wananchi wanielewe, waniamini, waniunge mkono, na nikawaambia maendeleo ambayo wameyaona pale na maendeleo ambayo yametokana na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kushirikishana viongozi wa vijiji, madiwani, mbunge na serikali kwa ujumla kuweza kutekeleza. Kwa hiyo tunatumaini kwamba mwakani uchaguzi utakuwa ni mwepesi zaidi, kwa sababu pia kuna miradi mingi ambayo tunaendelea kuifanya na kazi inaendelea. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa. Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo kwa mwaka 2025 kwa madarasa ya awali nafasi chache, pamoja na madarasa ya kuhamia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Ikumbukwe shule imekuwa ikifanya vizuri kitaaluma mkoa wa Mara na Tanzania kwa ujumla. Wote mnakaribishwa.